Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu pigeni makofi. Pigieni Mungu. Pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Kwa Bwana aliye juu ni mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Watu pigeni makofi. Pigieni Mungu. Pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Bwana aliye juu ni mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu. Shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu pigeni makofi. Pigieni Mungu. Pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Wote pigeni makofi. Enyi watu wote pigeni makofi. Pigieni Bwana Mungu wetu.
Vigelegele. Watu pigeni makofi, pigieni Mungu, pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu waumini, naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana katika adhimisho la misa takatifu, misa takatifu maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa ambao wanahitimisha safari yao ya elimu ya awali, kwa maana ya wanafunzi wa awali wanaojiandaa kwa ajili ya kujiunga na elimu ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza. Lakini pia misa maalum kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la saba ambao wanajiandaa na mitihani yao ya kuhitimisha elimu ya msingi tarehe 10 na 11 mwezi wa 9. Lakini ni misa maalum pia kwa ajili ya wanafunzi wengine wote ambao wanabaki wanaendelea na masomo yao kwa ajili ya ustawi wao. Kwa nitumie fursa hii, ndugu waumini, kuwaalika katika adhimisho la misa hii takatifu, nyinyi wazazi na waumini wengine wote, ili tuwaombee wanafunzi hawa kwa pamoja wanapokuwa wanafanya maandalizi yao ya mitihani yao ya mwisho. Mungu awajalie nguvu ili basi hapo baadaye waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana ili tuweze kushiriki sote katika misa hii takatifu. Baba Padri, nakukaribisha sana. Asante.
Tusimame ili tupate mastahili ya kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na waalika ndugu zangu, tuanze kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo kutoka kitabu cha nabii Isaya sura ya 63 aya ya 7 mpaka ya 9. Nitasimulia fadhili za Mwenyezi Mungu, nitataja matendo yake yote yastahiliyo sifa. Kwa sababu ya yote aliyotutendea, wema wake mkuu aliyowapa Waisraeli kwa huruma yake, kadri ya wingi wa fadhili zake. Maana alisema juu yao, hakika hawa ni watu wangu, watoto wangu ambao hawatanidanganya. Basi yeye akawa mwokozi wao. Katika taabu zote hakumtuma mjumbe mwingine kuwasaidia, ila yeye mwenyewe alikuja kuwaokoa. Kwa upendo na huruma yake aliwakomboa. Aliwabeba na kuwachukua tangu zamani. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yeyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana.
Tuketi. Mheshimiwa sana Padri, masista, uongozi wa shule, walimu, wafanyakazi, wazazi, watoto wetu wanaohitimu leo, yaani darasa la awali pamoja na darasa la saba, pamoja na wanafunzi wengine wote na wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi leo ni siku ya pekee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya afya njema ambayo ametujalia, hasa kwa watoto wetu, watoto wangu wapendwa wa darasa la awali wanaohitimu darasa la awali, lakini pia kwa wale wa darasa la saba wanaohitimu elimu ya msingi. Kwa hiyo leo wamekusanyika kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tumpigie Mungu makofi. Hayatoshi. Haya, asanteni, asanteni, asanteni. Basi kumbe wanapomshukuru Mungu wanawashukuru pia watu mbalimbali ambao waliwasaidia. Wanawashukuru wazazi wao, wanawashukuru walimu wao, wanawashukuru walezi.
Wanamshukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana tumeanza kwa kutolea misa takatifu. Tunapomshukuru Mungu, kumbe tunawashukuru pia watu wengine wote waliofanikisha safari hii. Kumbe wote tumejawa na moyo wa shukrani, na hata wazazi pia wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya watoto wao wanapofika au wanapoelekea kupiga hatua nyingine. Kumbe wote leo tumejawa na neno la shukrani. Sasa karibuni tuweze kutafakari kidogo juu ya masomo tuliyoyasikia hivi punde. Katika somo la Injili tunasikia Yesu anaongea na wafuasi wake. Anawaambia waandishi pamoja na Mafarisayo, hawa wamekalia kiti cha Musa, wasikilizeni, lakini msifuate vile wanavyotenda, kwa sababu wao wanasema watu wafanye hivi, ila wao hawaishi hicho wanachokisema. Ni kama wanatwika watu wengine mzigo. Sifa mojawapo ya hawa kwamba hawa ni viongozi wa dini. Kazi yao ilikuwa ni kuwahubiria watu, kuwaonesha watu njia ya kwenda mbinguni. Ndicho hicho Yesu anachotuambia leo, wapendwa. Tunapokusanyika leo, maneno haya yanatufikia na sisi kwamba tusikilize vizuri vile wanavyotuambia viongozi wetu. Inawezekana watu hao wakawa kama hao waandishi na hao Mafarisayo, wakatuambia maneno mazuri, lakini wao wasiwe mfano mzuri, kwa sababu hawa walionesha watu njia ya kwenda mbinguni, wakabaki kama vibao vinavyosoma kwamba shule ya msingi Tulia iko pale kilomita 1, lakini wao wasiendane na kile wanachokisema. Tugeuke na sisi tujaribu kuangalia ni mara ngapi tumelisikia neno la Mungu, wale wanavyotuambia viongozi wetu, tunavyohubiriwa, lakini tumefanya juhudi ya kuishi kile tunachoambiwa, au tumerudi na sisi tukasema kwamba mbona yeye padre anasema hivyo alafu yeye haishi hivyo? Hiyo sio kazi yetu. Kwa wanafunzi wetu wa darasa la awali na darasa la saba, wao waliambiwa na walimu wao. Walimu waliwafundisha vitu vizuri, na leo wanapofikia hatua hii kuhitimisha au kuhitimu, basi walimu wamewaambia mambo mengi ya kufanya. Kumbe kazi yetu sasa ni kutekeleza kile ambacho tulifundishwa. Natumaini darasa la saba wamepokea wosia wa kutosha, na hasa kipindi hiki ambako wanaelekea kwenye mitihani, wafanye nini? Swali ni kujiuliza kwamba mliwasikiliza vizuri walimu wenu? Hawa ndio ambao wamekalia kiti cha Musa. Ni kama wale waandishi na Mafarisayo, kwamba ukifika kwenye mtihani ufanye nini, mjisomee namna gani, na maisha yaweje. Mmepata mafundisho mengi. Kumbe hapa tuwapongeze pia walimu kwa kufanya kazi yao vizuri. Tuwapigie walimu makofi. Asante, asante. Lakini pia wazazi wamefanya kazi yao. Wazazi wamefanya kazi yao. Waliwaleta ninyi shuleni, wakawachagulia shule nzuri ili mje mwambiwe maneno mazuri, mje mpewe elimu nzuri. Na hata wazazi wameendelea kuwaasa ninyi, na wao wamefanya kazi nzuri kama hawa waandishi na Mafarisayo. Leo tunawasifu kwa sababu wamekalia hiyo nafasi. Lakini jambo linalopaswa kwetu sisi ambao tuliambiwa haya maneno, tunafanya nini? Tunatekeleza kile ambacho tuliambiwa?
Hilo ndio swali la kila mmoja. Kumbe tunapomshukuru Mungu, tunawashukuru na wale ambao walituambia maneno mazuri, walitupatia elimu nzuri, walitupatia muda mzuri wa kujiandaa. Leo tumwambie Mungu asante kwa ajili ya hawa watu ambao walitusaidia, walitusindikiza. Leo darasa la saba mnawaona jinsi walivyo warefu, kwa sababu wapo wahitimu wengine wa darasa la awali. Darasa la saba msimame juu, simameni, mnawaona. Naombeni mkae. Darasa la awali msimame juu. Ni kama vile hawajasimama, wanalingana na viti. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndivyo walivyokuwa darasa la saba mnavyoona walivyoanza ile safari, lakini wamekaa hapa kwa muda wa kutosha. Na nyinyi watoto wangu mjipigie makofi, alafu kofi moja, alafu mkae. Asante. Haya, kaeni wanangu wapendwa. Hao ndio wahitimu hao. Basi leo tuwe na moyo wa shukurani. Tuwe na moyo wa shukurani kwa kila mmoja aliyotuambia neno zuri, aliyetupa elimu nzuri, aliyetumia muda wake kutuelekeza sehemu ya kupita, aliyetuelekeza kitu cha kufanya. Kumbe wanangu, leo ninyi mnayohitimu, mnapomshukuru Mungu, mnapowashukuru watu wengine, mnapata tena muda mwingine wa kuomba, wa kumuomba Mungu azidi kuwasaidia zaidi. Safari hii inapofika mwisho, ndio mwanzo wa safari nyingine, ndio mwanzo wa hatua nyingine. Tunapohitimisha jambo moja, tunaanza jambo lingine. Kwa hiyo na ninyi muone kwamba mnaenda kupiga hatua, bado mnawahitaji watu, bado mnamhitaji Mwenyezi Mungu. Sasa nirudi kwa wanafunzi, jambo la pili. Wanangu, dunia ya leo inahitaji tuwe na hofu ya Mungu. Ndio maana tumeambiwa hapa kwenye masomo yetu, tunapaswa kuangalia mbele tu, tujishushe, tusiwe watu ambao tumejipandisha kupita kiasi. Tuyafanye mapenzi ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu sio kwamba tumuogope Mungu, tumuheshimu Mungu na tuwaheshimu watu. Hiyo ndio kazi ambayo tunayo. Tujiulize leo hapa, nina hakika darasa la saba, nina hakika kwamba ninyi mtafaulu kwa ufaulu wa hali ya juu katika masomo yenu. Mtapata A za kutosha. Yaani hiyo tunajua mmejiandaa vizuri. Hilo hongereni. Lakini tujiulize kwenye maisha ya kawaida, wewe una grade gani? Utapata daraja A pia katika maisha ya kawaida? Jinsi ya kuhusiana na watu una hali gani? Jinsi ya kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Ndio hapa maana nakaza tuwe na hofu ya Mungu. Semeni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kumheshimu Mungu, kuwaheshimu watu. Tusije tukafaulu vizuri kabisa kwenye masomo, ukiulizwa kitu fulani unajibu vizuri, ukiulizwa swali fulani unafanya vizuri, lakini kwenye maisha ni sifuri kabisa. Kumbe leo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii ya maisha ambayo ametujalia, kwa zawadi ya elimu ambayo ametupatia, na hawa wote waliotusaidia tunawashukuru. Tuwe na hofu ya Mungu, tujue namna gani ya kuishi. Hatutabaki shuleni miaka yote, hatutasoma miaka yote, tutasoma sasa, tunaenda kuishi. Namna gani tutakavyoishi na watu, namna gani tutakavyowahudumia wenzetu. Tutakuwa ni watu ambaye hawashikiki. Tumeambiwa tukijipandisha tutashushwa. Tunapaswa sisi tujishushe, ili tuweze kuwahudumia kila mmoja. Kama wazazi wetu walivyotuhudumia, ndivyo wanavyotufundisha huo moyo. Kama wazazi wetu walivyowajibika kutusaidia, na sisi tunavyozidi kukua, tunavyozidi kupiga hatua, tuone kwamba tunayafanya hayo kwa ajili yetu sisi binafsi na kwa ajili ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini upande wa pili ni kwa wazazi. Wazazi, ninapowapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya kwa kushirikiana na walimu, kwa kushirikiana na uongozi wa shule, kwa kushirikiana na wafanyakazi wote wa shule, mmefanya kazi nzuri ya kuwaleta watoto katika hii shule wakapata elimu nzuri pamoja na maadili na namna nzuri ya kuishi. Kwa kweli chaguo lenu liko sahihi. Lakini niwape tu angalizo. Mara nyingine wazazi baadhi wamewatafutia watoto wao shule nzuri kama hizi, wakafanya vizuri. Ni kweli wamechagua chaguo zuri, lakini wengine wakabaki katika lengo moja tu la kupata elimu hiyo nzuri isiyohusiana kabisa na maisha. Watoto wetu mara zote tunapaswa kuwafundisha hiyo hofu ya Mungu. Wawe ni watoto wa uwajibikaji. Hatari inayokuja kwenye hizi shule zetu kwamba unataka mara nyingine watoto tuwatengenezee mazingira, kila kitu tuwatengenezee, wao wabaki wale, wanywe, walale. Kama tunao mzazi wa namna hiyo katika dunia hii ya leo, unamuumiza mtoto. Mimi nimekutana na wazazi baadhi. Kutana mzazi anakuambia, "Father, mimi nilihangaika sana kutafuta fedha. Ninakesha kuhangaika kutafuta fedha ili watoto wangu waishi vizuri. Sitaki watoto wangu waumie. Sitaki watoto wangu washughulike na kazi yoyote. Nitaleta watakula." Wewe ni muuaji wa watoto. Hii lazima niwaambie ukweli. Mtoto lazima awajibike katika kuhangaika kwako kule, na yeye ajifunze kufanya kazi. Hata kama kazi ni ndogo ndogo hizo, ajifunze kwa umri wake. Watoto wetu hapa leo ukiwauliza, hata hawa hapa, hata yule wa darasa la awali, ukimuuliza unataka kuwa gani, anakuambia nataka kuwa rubani, nataka kuwa daktari, nataka kuwa injinia, nataka kuwa sijui nani. Ni kweli wanatamani vitu vizuri, Mungu awabariki. Lakini hivyo vitu watavifanya kwa uzembe huu? Nataka tuwe na madaktari ambao wanasahau kila kitu, hawajui nini cha kufanya ili waache mikasi kwenye matumbo yetu wanapotufanyia operation yetu? Hapana. Wazazi lazima tuwafunze watoto kuwajibika. Tuwe na watu wapambanaji. Tusiwe na vijana wa kesho ambao ni wavivu. Tunapaswa tuwe na watu pamoja na wamefanya vizuri kwenye masomo, wawe na watu wenye uzalendo wa kusema kwamba hiki kitu ni chetu na lazima tupambane. Tutakuwa na viongozi ambao yani hataki kutoa jasho, anasema mimi nimesoma, tutazunguka kwenye vile viti vya namna hii, hatutaki kutoka, hatutaki kupigwa na vumbi kidogo, tuone nini kinaendelea nje. Kwa hiyo wazazi ni sisi wa kupandikiza hiyo mbegu nzuri. Hiyo ndio mbegu nzuri, na hapo ndipo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu vizuri. Tuwafundishe watoto wetu pia katika maisha pia kuna kufeli. Maisha grafu haitaenda imenyooka tu hivi siku zote. Kuna kipindi tutaumwa, kuna kipindi hatutafanikiwa jinsi tulivyoweka malengo.
Tuone kwamba tunarudi nyuma na kuendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Si mimi natoka kwenye jamii ya wawindaji. Wawindaji huwa tuna upinde. Tunapoweka upinde, tunaweka ule mshale, huwa tunavuta kurudi nyuma. Mtu amejikaza, anavuta ule upinde. Nini maana yake? Kwamba unapovuta baadaye ukiachia ule mshale unaenda mbele. Ndivyo maisha yalivyo. Kuna kipindi fulani tunavutwa nyuma. Tunapovutwa nyuma, tunajiandaa kwa nguvu kwenda mbele. Ndivyo maisha yalivyo. Kuna kipindi tunapoona kama tumeteleza, kama tumefeli, hiyo ni namna nzuri ya kujifunza na kujipanga na kuanza upya. Kwa hiyo lazima niwaambie wanangu pamoja na wazazi, sio kila siku tutabaki tuko juu. Kuna kipindi tutaweka malengo hayatakuwa vile. Ndio kipindi cha kusimama tena na kuanza upya. Watoto hawa leo wanapoenda kuhitimisha masomo yao, wanapomshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hii, wafahamu maisha yalivyo. Na kipindi kingine, wazazi, tupate muda wa kukaa na watoto wetu, tuwape nasaha hizi nzuri za kuwajenga kwa ajili ya maisha yao hapo kesho. Unaweza ukajisifu kweli, ninasomesha, ninalipa ada, nimefanya hivi, lakini mwisho wa siku tumemwandaa. Tuna wasomi leo ambao wameishia kwenye madawa, wameishia kuzurura zurura kule. Walipoambiwa kazi hamna, ajira hamna sehemu fulani, hawakujua nini cha kufanya, wakabaki kama mizigo kwenye familia, wakaingia kwenye mambo mabovu mabovu, mabaya mabaya, kwa sababu hatukuwalea toka mwanzo, hatukuwaandaa kuwa wapambanaji. Kumbe leo tunawashukuru walimu wa shule hii ya msingi Tulia, pamoja na masista, pamoja na wafanyakazi wote. Hapa ninajua kwa hakika ukiwauliza darasa la 7 wamejifunza hata kazi za mikono, wamejifunza maarifa mbalimbali. Kwa kweli hilo sifa iwarudie ninyi. Tuwapongeze walimu pamoja na wafanyakazi pamoja na masista, tuwapigie makofi. Kumbe wapendwa ndugu zangu, tunapomwambia Mungu asante, tunazidi kumwomba atujalie afya njema, na hasa kwa namna ya pekee kwa watoto wetu wa darasa la 7 ambao wanajiandaa na mitihani, wawe na afya njema, wawe na utulivu wanapoelekea kwenye mitihani yao. Basi hata hizo siku za mitihani, basi wafike wakiwa na afya njema, wasisikie habari zingine mbaya, ili wawe na utulivu wa akili na waweze kufanya mitihani yao vizuri. Tumuombe Mungu ndugu zangu, yeye ambaye anajua kwa nini alituweka hapa duniani, atusaidie yale malengo yetu mazuri, abariki zile kazi nzuri za watoto ambao wanaenda kuzifanya kwa ajili ya mitihani yao, azibariki na ziweze kuzaa matunda, na baadaye waweze kuwasaidia watu, wakisaidia pia familia zao, na siku moja tuweze kufika mbinguni sote. Kristo tumaini letu. Kwa wale walioandaa maombi, basi nawakaribisha. Karibuni. Tusimame.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea wafanyakazi wa shule ya awali na msingi Tulia ili waweze kuwa na afya njema, waweze kutimiza majukumu yao. Ee Bwana.
Tunaombea wazazi ili waweze kutuletea kwa upendo na kutuongoza ili tuweze kupitia katika njia sahihi. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea uongozi wa shule afya njema ili waweze kuongoza kwa haki, hekima na busara. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba Mtakatifu afya njema ili aweze kuliongoza taifa la Mungu. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wote wa serikali ili waweze kuliongoza taifa hili kwa haki. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea wanafunzi wote watakaofanya mtihani wa taifa kuwa na afya njema ili waweze kufanya mtihani wao vizuri. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea wanafunzi wote wa shule ya awali na msingi Tulia afya njema ili waweze kuwa na utulivu, heshima na kufanya vizuri katika masomo yao. Ee Bwana.
Kila mmoja wetu aongeze maombi yake ya binafsi. E Bwana, twakuomba. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuendelee na sadaka.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu tujalie, ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Kuna chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Bwana, tunatangaza kifo chako.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Maria de Matias, Mtakatifu Gaspari, watakatifu somo zetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kanisa lako linalosafiri hapa duniani, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Basi sasa ni muda wa kupokea Ekaristi Takatifu. Tunampokea Yesu mzima katika maumbo ya mkate. Wanaotakiwa ni Wakristo Wakatoliki ambao wamejiandaa vizuri, lakini kwa namna pekee tukiwa mahali hapa tunatambua tumejumuika madhehebu tofauti, lakini pia wapo Wakristo wa Katoliki waliofika mahali hapa. Wengine wamefika somo la kwanza liliisha, wengine wamefika somo la pili limekwisha, wengine wameingia hata sasa. Kwa utaratibu wa kanisa, basi ukifika mahali haujapata nafasi ya kusikia somo la kwanza, haujapata nafasi ya kusikia somo la pili, haujapata nafasi hata ya kusikia injili ya siku na hata mahubiri hujasikia, basi usije komunika. Wanaotakiwa kuja komunika ni wale ambao wameshiriki ibada kamili kabisa, somo la kwanza, la pili, la tatu na mahubiri wamesikia, hao tunawakaribisha. Lakini kwa wale ambao wamechelewa, basi ninyi mtampokea kwa tamaa. Karibuni.
Shukuru ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tutainamisha vichwa vyetu na tutapokea baraka kuu ya Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa mianga aliyependa kuangaza akili ya wanafunzi kwa kuwamiminia Roho Mtakatifu mfariji, awajalie kufurahia baraka yake na kujaa daima mapaji ya huyo Roho. Moto ule wa ajabu ulionekana juu ya wanafunzi uitakase mioyo yenu na kila ovu na kuifanya iangaze kwa kuimiminia nuru yake. Na Mungu aliyependa kuunganisha lugha mbalimbali katika ungamo la imani moja, awadumishe ninyi katika imani hiyo, na kwa kuamini awajalie kumwona yeye mnayemtumaini. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Tuketi na sasa tumkaribishe mtu wa kutuambia utaratibu.
Hongera kwa misa takatifu. Baada ya hapa tunatamani kupata picha. Mtu wa picha tafadhali, tunaomba Baba Padri usogee hapa kwa ajili ya kupata. Kwanza tuna picha ya kwanza itakuwa ni picha ya Baba Padri pamoja na watumikizi. Ya pili itakuwa ni picha ya Baba Padri pamoja na masista. Ya tatu itakuwa ni picha ya Baba Padri pamoja na wahitimu wetu wa darasa la awali. Ya nne itakuwa ni picha ya wahitimu wetu Baba Padri pamoja na wahitimu wetu wa darasa la saba. Ya mwisho kabisa itakuwa ni picha ya Baba Padri pamoja na kamati ya shule ikijumuika pamoja na uongozi wa shule kwa ujumla. Karibu Baba Padri. Naomba mpige picha tafadhali. Asante sana. Naomba masista, karibuni tupate picha ya ukumbusho. Karibuni tupate picha ya ukumbusho. Karibu tupate picha ya ukumbusho.
Karibu tupate picha ya ukumbusho kwa ajili ya kumbukumbu. Inapendeza. Basi baada ya hapo niwaombe walimu walete wahitimu wa darasa la awali na wao wapate picha ya kumbukumbu na mapadri. Baada ya darasa la awali, niwaombe sasa nao wahitimu wa darasa la saba mkaribie. Okay. Inapendeza. Picha ya kumbukumbu kwa wahitimu wetu wa darasa la awali inapendeza kweli kweli. Okay. Watoto tabasamu. Sema haleluya. Inapendeza. Basi naomba wahitimu wetu mrudi, wahitimu wetu wa darasa la saba, karibu tupate picha ya kumbukumbu. Naomba msije wote tafadhali. Naomba waje baadhi kwanza. Naomba tuanze na wavulana. Naomba tuanze na wavulana. Wasichana subirini. Wasichana subirini. Wasichana subirini. Subiri. Tupate picha ya kumbukumbu. Inapendeza. Inapendeza, tabasamu. Okay. Haya, asanteni. Naomba nikaribishe wanafunzi wetu wasichana tupate picha kwa padri hapa pamoja na masista kwa ajili ya ukumbusho. Inapendeza. Inapendeza.